Kila agano la makano ya kipepo, kila agano la majini na mashetani yote Bwana, kwa tawala zake zote katika jina la Yesu Kristo. Napanda mpaka kwenye madhabahu zao, napanda mpaka kwenye vikao vyao, napanda mpaka kwenye sadaka zao, naachilia damu ya Yesu, ikapita damu ya Yesu, ikapita damu ya Yesu. Kama umetoa sadaka ya kafara, naachilia damu ya Yesu iliyotolewa msalabani kama kafara, ikavunja na kubatilisha hizo ratiba zao, hizo mipango yao, hizo ratiba zao, au mashera wao na mavela wao wakavuruga na kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja umoja wao, navunja mahusiano yao, navunja amani zao, navunja vikao vyao, navunja sadaka zao, hata matoleo yao. O Baba, napasua katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichosimama ee Bwana kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya kuharibu kanisa lako, Baba, niko mbele zako katika jioni ya leo. Tunakuja Bwana kama tulivyo, pamoja na malaika wako, pamoja na majeshi ya mbinguni. Oh, tunakanyaga hizo madhabahu, tunavunja Bwana, tunaangusha Bwana, tunapiga na kupiga Tobia na Sanbalati, Mwahiti na Myebusi wanakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Tunavaa miguu ya shaba, oh, tunakanyaga Bwana, tunateketeza kabisa kwa moto wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ule moto ulikuwa na Elia tunauita jioni ya leo kwa ajili ya kuteketeza hizo madhabahu zote, kwa ajili ya kutawanya kila majeshi ya pepo wabaya, kila majeshi ya kichawi, kila majeshi ya kiganga, kila majeshi ya majini tunayalipua sasa, tunageuza kabisa Bwana, ardhi walioikalia Baba tunaitimbua, tunaigeuza kabisa Bwana kwa jina la Yesu. Wanapigwa kwa damu ya Yesu, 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 wanalipuliwa kwa damu ya Yesu, wanalipuliwa kwa damu ya Yesu, wanalipuliwa kwa damu ya Yesu. Madhabahu zao zinaporomoka sahi, zinaporomoka sahi, zinaporomoka sahi, zinavunjika sahi, zinaharibiwa sahi, mipango yao inafurujika Bwana, roho ya kuelewana naifuta juu yao, na juu ya moyo kijue ndani yao Bwana, katika vikao vyao zikalipuka lugha nyingi, wao wasielewane kwa jina la Yesu Kristo. Kila watakapotuwaza, kila watakapoinuka juu yetu Bwana, nafuruka ndimi zao, nageuza ndimi zao, nageuza mawazo yao, nageuza mipango yao, nageuza sadaka zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama wamepanga magonjwa, wapigwe mara saba, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ongeza nguvu ya kuomba, ongeza nguvu ya kuomba, ongeza nguvu ya kuomba. Unapoomba kwa imani, unapoomba kwa nguvu, ndipo kazi ya giza zinapoharibika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata kila ufalme wote Bwana uliotawala anga hili, uliotawala mashariki, uliotawala magharibi, uliotawala kaskazini. Oh Bwana, kila anga lote lile Bwana iliyoketi Bwana, anga la mapepo na majini, anga la mizimu, anga la matambiko, anga la kiganga iliyopanga Bwana katika jina la Yesu Kristo, napokonya watumishi wako Baba, tunalikataa kwa jina la Kristo na kwa damu ya Mungu wazima, mafuriko ya kichawi, mafuriko ya kiganga, mafuriko ya kipaka, mafuriko ya kuzimu, kila eneo walikoketi kwenye vyombo vyetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwa ajili ya kuvuruga. Oh Bwana, tunakataa, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo, tunawasimamisha Bwana, tunakamata hatua zao, kamata visiki vyao, kamata viuno vyao, kamata maisha yao, kamata mikono yao, kamata hatua zao, kila watakaponyanyua Bwana chochote kile, Mungu wazima, kwa ajili ya kuharibu huduma yako, wakaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila watakachokiinua iwe ni biashara kwa ajili ya kununua vitu vya kuharibu Bwana huduma yako Mungu wazima, Bwana vikaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kadri unapoongeza nguvu ya kuomba, ndivyo na milango ya shetani inavyovunjika, ndivyo kazi ya shetani inavyovunjika, ndipo utawala wa shetani unavyovunjika, ndipo mipango yote iliyopangwa juu yako inavyoharibika, ndipo magonjwa yanapoteketea, ndivyo unavyofunguliwa na kuwekwa huru, ndivyo Mungu anavyoongeza imani yako, ndivyo Mungu anavyokupa neema na nafasi ya kwenda viwango vingi. Bwana Mungu, tunakushukuru. Asante kwa neema yako uliyotupa katika jioni ya leo. Si kwa neema yetu Bwana, wala si kwa kibali chetu Bwana. Wewe mwenyewe umependa tuwepo Bwana chini ya hema hii, ili Mungu tukutukuze na kukuadhimisha wewe. Baba, tunakutukuza tena Mungu jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea heshima na ukuu Mungu unastahili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni wa pekee, utabaki kuwa wa pekee. Pokea sifa Bwana za vinywa vyetu, pokea maombi yetu Mungu wetu. Tunayatukuza Bwana kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa haya.